Baba, kuna kitu nataka nikwambie.
Alfa, unaongeaje wakati wa kula? Haipendezi. Mtoto wa kike ukiwa unakula unatakiwa unyamaze kimya mpaka chakula kikukwame. Tabia gani hizo? Mbona unakuwa na tabia za Kiswahili?
Aisha, mke wangu. Unajua mtoto anataka kuongea kitu gani? Alafu wewe hadi unamkatisha. Hebu mpe huru mtoto. Ongea mwanangu, asemaje?
Baba, hapo mwanzo nilikuwa sipendezei kuishi humu ndani. Yaani hata pale uliponichukua kule kwa mama nilikuwa nataka nikae kwa mama, sitaki kuja huku. Kwa hiyo nakuahidi kuanzia leo sitoenda popote. Hapa ndiyo kwetu na nitakaa kwetu.
Au sio mwanangu? Si unaona mambo ndo haya. Haya, ulikuwa unamkatisha nini sasa mtoto? Kumbe alikuwa anaongea kitu cha maana tu. Mwanangu, hapa ni nyumbani kwako. Kuwa free. Chochote unataka kufanya wewe fanya, sawa?
Sawa.
Lakini kisio cha kumkwaza mama yako. Huyu ndo mama yako, mheshimu kama mama yako mzazi jinsi unavyomheshimu, sawa?
Sawa baba.
Mke wangu, hizi sifa unazoziona hizi zinaenda kwako wewe, sio kwangu mimi. Inaelekea mtoto unakaa naye vizuri, unaishi naye vizuri, Unamjali. Na ndio maana kafurahi kukaa hapa. Na mimi hilo lilikuwa linanipa ni utata sana. Nilikuwa najua hivi leo kesho anaweza katoroka mtoto. Lakini kwa hili, mwanangu, tuendelee kula.
Wewe mwenzetu vipi huko ulikoenda? Mipango yako imeendaje?
Ndio mama wewe acha. Na nitoka pale tulivyoachana pale. Mpaka sasa hivi sijaingiza shilingi 10. Yaani hapa kichwa chote kina mawazo yani.
Wewe hapo ndio umeharibu kila kitu siku ya leo.
Sasa mama mimi hapo nahusika nini?
Hivi haukuona watu wote kwenda kuwafanyia ile plani mpaka uende umfanyie mke wake Amani?
Mimi niko najua kama yule pale mke wake Amani.
Acha kujitetea ujinga. Unajitetea nini? Wewe ndio ulotia siku gundu. Wewe lile la kwanza tu unaanza kunini? Kushikwa. Nafikiri kuna hela hapo. Alafu na sina hata mia hapa. Unafikiri unaipata wapi hiyo hela? Umezingua. Mimi nakuchana umezingua. Anaye vipi? Maana toka asubuhi umechukua njia yako hatuja kuona hapa, toka uondoke asubuhi mpaka saa hizi hapa ndo unarudi, imekuwaje? Maokoto yako wapi?
Mimi niko katika mizunguko yangu huko. Nimemwibia mtu mkoba basi na mpaka anapokimbia kutana naye. Kila ninapopita kutana naye. Nikaona sio tabu. Nikaamua nimrudishie mkoba wake, sasa sijui jini yule. Maana siku ya leo shuzi tu.
Unacheka nini? Na kushindia mikonzi.
We. Nataka ujaribu. Nataka ujaribu kumshindilia makonzi kama wewe mwanamke kweli, jaribu.
Ha? Kwa mama hizo dharau sasa. Yaani mimi nishakuwa mwanamke.
Sio mwanamke wote nyinyi mademu hapa. Kuna mwanaume kati yenu hapa?
Mimi hapa.
Wanaume hapa toa noti nione. Mwanaume hapa angeniletea kitita cha hela. Angekuwepo Alfa hapa. Angeniletea hela hapa. Mimi mwenyewe hapa sasa hivi nashushia na Pepsi baridi, nashuka kabisa kooni. Lakini nimekaa na mademu hapa. Hamna chochote cha kufanya.
Sema bi mkubwa hizo dharau. Yaani hizo dharau, yaani tumekosa siku moja tu. Ndio naanza kutolea maneno haya si wa chumba.
Sio dharau nyie mademu. Hapa nimekaa na mademu, sijaona mwanaume.
Mama hizo dharau bwana.
Dharau za nini? Unaambiwa ukweli, dharau nini? Mwangalie kwanza na sogo lake lile.
Watoto mjini, mjini, wameniingiza kingi.
Ile mimba tayari tumeshaitoa. Sasa Nilikuwa nataka hela ya kusafishia, ila nikanunua dawa za kusafishia, maana hata dokta katoa ushauri. Nimeenda kumwambia mbona tumbo bado linaniuma, akaniambia huo ni uchafu, bado hujapika vizuri tumboni, itabidi unigaie hela japo kidogo kwangu nikanunua hizo dawa.
Huyu Bishola, wewe hela yote ile niliyokupa ina maana haikukutosha au?
Yaani ile hela ile imeisha kununua dawa tu za kuzuia ujauzito, lakini za kusafishia hata haijatosha. Sio nafikiri mimi ingetosha ningekupata.
Wewe hela yenyewe umeona siku zile nyingine nikakupa na ukataka nyingine nikaongezea, nikakuongezea na ukaichukua kwako ukanifollow ukaondoka nayo. Mimi nikabaki na buku mfukoni. Sasa leo unakuja kuniambia tena unataka hela nyingine ya kusafisha. Napata wapi mimi hela nyingine? Mbona unakuwa hivyo? Au wewe una mambo yako mengine nje na hiyo mimba unaisemea? Kweli?
Hamna, au unisikilize kwani. Wewe ulitaka nielewe ile mimba. Wewe si ndio unanilazimisha mimi nitoe ile mimba. Sasa kwa nini ninapokuja swala nakwambia bado dawa za kusafishia unakuwa mgumu kutoa hiyo hela? Lengo lako mimi nife au? Na dokta kaniambia nisiposafisha nakufa. Maana huu ni uchafu upo tumboni. Sasa unalaumu nini? Wakati wewe mwenyewe ulitaka tutoe. Na mimi nimekubali nimetoa hiyo mimba. Afu tena bado unanilaumu. Mimi nishaona huna hata mapenzi ya dhati na mimi. Unanipenda nikiwa mzima tu, lakini kwenye matatizo hata huku na mimi.
Sasa mimi umenisikia muda gani mimi nimesema maneno kama haya? Nisikia mimi nikisema hiyo.
Na uhakika si kama hivi. Nikikwambia kitu unakuwa unanigomea mpaka bado ujifikirie.
Sasa nisikilize. Mimi na plani B. Mimi na blaza yangu mkubwa nilimuomba kiasi cha pesa, akaniambia atanipa siku hizo mbili tatu. Sasa na hela yenyewe mimi nilitegemea nichukue, yani ni kama mtaji nimuomba. Kwa nichukue nitie katika biashara, niweza kufanya biashara. Sasa inabidi hapo tena nitoe kiasi kidogo nikupatie wewe sasa ukarekebishe hilo jambo lako.
Mimi nimekuelewa, lakini umesikia mpenzi wangu, katika hiyo hela ukitaka kunipa hiyo usahau na hela ya matunda, kwa sababu dokta anasisitiza kweli kuna matunda.
Haina shida. Sasa sikiliza. Anaona muda. Ngoja nikafanya fanya tena mizunguko yangu. Baadaye basi tutaona. Kwa hiyo.
Bye.
Yeah, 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 yeah. Ukisikia mjini shule waondo walimu.
Ngumu. Sasa mbona anaondoka kizembe sasa? Afu hatujafanya chochote.
Yaani nisikilize nikwambie. Yaani hata kama ungekuja, hana maajabu yoyote pale alipo. Mfukoni kwake 50 bob ana anaitafuta.
Sema nini mkubwa? Yaani sisi hapa tukijaribu ona tulaumu, ila tukijaribu wewe tulaumu wala nini? Nasema fresh.
Wewe ondoa yako, ondoa wasiwasi, nishakwambia. Kasema anamsikilizia mchongo siku hizi mbili. Kwa hiyo siku mbili hapo atoboi. Alafu sasa hii plan tuliyotaka kuitumia hapa, tunaweza tukatumia siku nyingine na tukapiga hela vile vile.
Sema fresh.
Hakuna shida.
Sasa nenda nyumbani.
Twende. Hamna maajabu.
Wamenizidi ujanja, wamenizidi maneno, wamenipiga mkwanja, wameniziba mdomo, wakanipunguza wenge, nikaingia mkenge, wakanitoa mashaka.
Oni.
Karibu.
Karibu.
Piga hodi. Maana nimepiga hodi wewe.
Mpaka koromeo linataka livuje jasho.
Shikamoo.
Marahaba.
Shikamoo.
Marahaba. Hujambo? Sawa sawa. Marhaba mwanangu mpendwa. Haya, vipi? Anaendeleaje?
Yaani afadhali hata umewahi kuja. Kama unavyomuona hivi. Yaani bora umekuja tu unipe hela nimpeleke hospitalini.
Kweli ana joto. Ana joto kweli kweli. Chakula anakula. Anakula. Ema. Ema. Inauma. Inauma. Ema tena.
Pole baba, utapona.
Huyu kutokana na joto hili na mfumo wake jinsi ulivyo kitaalamu, huyu ana UTI sugu na malaria.
Yaani kabisa huyu ana UTI sugu na malaria, na inabidi kabisa apate dawa za UTI, yani zile sindano zile zenyewe zile za shilingi 50,000, na apate dawa za malaria zile kali kabisa zinazotibu malaria ambayo hata haionekani za 30,000. Yaani hamna hapa baba Crash utoe 150,000.
150,000.
Ili mradi hayo nyingine anobaki akatundukiwa kwanza madripu apate nguvu. Unajua hata kusimama hawezi hapa alipo.
Ale na matunda kwa sababu omba siku mbili tu afya yake hivyo ishaanza kudhoofika.
Umeona
kabisa, yani kabisa. Na hayo matunda sawa hapo kwenye 150,000 unaongezea.
Wewe vipi, mbona umekaa umetulia tulia kwa ueleweki?
Sasa kuchangamka na kwa mdogo wangu anauma.
Unaonekana una mapenzi na mdogo wako sana, unampenda sana.
Wanapendana sana.
Anampenda sana. Ana upendo.
So wewe ndio peke yako hadi mimi.
Sasa hilo jambo dogo. Ili mbona dogo tu limeisha.
Hamna shughuli.
Vipi? Umepata wewe kuna kagonjwa kaingoka na kusumbua. Oh. Oh, unaona? Unaitwa mfujufuju.
Haya papa.
Huu mfyokofyoko. Hii inaitwa mfilimba. Uchulo. Sasa ili iweze kufanya kazi, hizi dawa ni chungu chungu. Oh. Tuna mix na hii kidogo unachukua na unachukua na hii unachukua, ukija ukimixi hii dawa ni chungu hapa. Sasa ukimixi inapunguza kidogo uchungu, uchungu wake unakuwa kama mwalovera hivi. Mwalovera, unajua mwalovera? Ehe, ni chungu yaani kwa kiasi kwamba ukipewa umeze lazima uzimie uchungu wake, unazimia, unaweza ukakaa siku mbili siku tatu, kawaida tu. Sasa sasa mwanangu, lama
Ah, wewe mimi siumi.
Kunywa.
Mimi siumi.
Bwana, kunywa wewe.
Mimi siumi.
Kunywa.
Siumi.
Sasa mbona wewe meza.
Wewe. Hebu mwache mtoto haumwi.
Anaumwa. Huyu anaumwa.
Haumwi, ushajua mtoto ana haumwi. Hebu niambie baba vitu vyako hivi. Haya. Haya. Ushajua mtoto haumwi, naomba ila kula mtoto. Watu wamtoe hela mpaka muongopewe.
Kumbe issue ilikuwa ni hela ya kula tu, si ndo maana yake? Kwani usiseme? Eh? Kwani usiseme kama nataka hela ya kula? Eh? Kwani unashindwa kuniambia tu mpaka mtumie vitu kama hivi?
Ushajua ndo utoe.
Wengine si tuna pressure. Mimi nilikuwa kwenye kikao. Kwani kwa siku huyu anakula shilingi ngapi?
Anakula shilingi ngapi vipi? Huyu au wote tunakula shilingi ngapi kwa siku?
Kwani hao wanangu? Hao watoto wangu hao. Mwanangu huyu. Huyu sio mwanangu na huyu sio mwanangu. Mimi namzungumzia mwanangu huyu hapa.
Haya, mwanao anakula 2500 kwa siku. Hiyo 2500 naomba upige mara mwezi inakuwa shilingi ngapi?
Mama mwezi achana naye. Mimi naangalia leo.
Anakula 2500.
Haya, twende. Jiandae twende ukale kwa mantili. Kwa mantili hapo.
Baba ovyo wewe.
Huyu mgumu huyu.
Nenda kakulishe mijani. Kama ujaa mbuzi.
Kwa hiyo umnyanyue mtoto umpeleke kwa mantilie. Mbona yeye ubaba zake wakitoaga hela yeye anakula hapa?
Hawa shughuli zao tu. Shobo. Wana shobo kama nini? Eh. Mimi namwangalia mwanangu tu.
Wewe. Aya, beba begi yako ondoka.
Twende. Twende bwana mimi.
Mimi siendi.
Wewe mwache mtoto.
Huyu anaumwa, huyu akale mimi.
Nenda kakulishe mijani kama mbuzi.
Mimi naenda.
Babake ya Clash mimi nakaa anatema.
Baba ovyo wewe.
Ovyo. Ovyo mimi. Leo ndo unaniona no niko ovyo. Eh? Sawa. Wewe, yaishi, yaishi. Unasikia? Haya yaishi. Hivi kuna yoyote anasumbuliwa na kisonono, kaswende, bawazili au mgoro, eh? Hata ngiri, chango, ufwilu. Kama mtu anaumwa, nimpe dawa sasa hivi.
Toka na mswali yako kama.
Mtoka hapa.
Sasa mtu yote usishindwe kunipigia simu endapo kuna tatizo kama hili, nitalitatua.
Kuna watu wako ovyo duniani.
Mama, yeye babake wa kweli kweli kabisa, babake ya Clash.
Ndio yeye.
Sasa mama, ukumuona mo Bakhresa.
Wewe koma, nakuwa na adabu ukiongea na mimi.
Wamenizidi ujanja, wamenizidi maneno, wamenipiga mkwanja, wameniziba mdomo, wakanipunguza wenge, nikaingia mkenge, wakanitoa mashaka, nikaingia chaka.
Hodi humo ndani?
Wakacheza na akili yangu, wakaiba na simu yangu.
Shikamoo.
Marahaba.
Shikamoo.
Vipi, mamako yupo?
Hayupo.
Atakuwa ameenda wapi?
Ameenda kusebenza.
Kusebenza? Kusebenza ndo nini?
Ameenda kuuliza mchana kwa mchana.
Unamaanisha nini?
Ameenda kuombaomba.
Ah. Sawa sawa. Sasa nilikuwa nimemletea kile kiasi chake cha pesa nilichomwahidi. Lakini kwa kuwa nimekukuta wewe, na kwa ni vyema zaidi tukienda, alafu akirudi mwambie anipigie simu, nitarejea tena niweze kumkabidhi kiasi chake.
Kwa nini msiniachie mimi afu mama akirudi mtaka?
Upo sahihi kabisa, lakini kwa umri wako mi naona sio busara kukabidhi pesa wewe. Hivyo wewe kuwa na subira tu, mamako akirudi atanipigia simu, mimi nitakuja kumkabidhi.
Kani anaumwa mama, anaumwa mimi. Kani simnigee hela yangu bwana, acheni miayusho.
Sawa, upo sahihi kabisa, lakini inakuwa ni vyema zaidi tukikabidhi hizo pesa mbele ya mama yako. Kwa hiyo wewe kuwa na subira, mama yako akiwepo hapa tutako. We mtoto.
Yeah, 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 yeah. Kisikia mjini shule waondo walimu, tangu siku ile sina tena hamu. Wamenizidi ujanja, wamenizidi maneno, wamenipiga mkwanja, wameniziba mdomo, wakanipunguza wenge, nikaingia mkenge, wakanitoa mashaka, kumbe naingia chaka, wakacheza na akili yangu, wakaiba na simu yangu, wamevuruga kichwa changu, wameiba waleti yangu, wamekwapua akiba yangu, wamesepa na dau langu.